Mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeiona siku nyingine tena ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022. Leo ni siku ya Jumatano, tunaenda kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye magazeti tofauti tofauti ya michezo. Niko na shabiki wa Simba Sports, yeye ana gazeti la Msimbazi, mimi nina gazeti la Champion, lakini tutaanza na yeye atuambie kilichoandikwa kwenye gazeti lake la Msimbazi. Kumbuka tu hii ndio ile wiki ambayo weekend hii tutakwenda kushuhudia baadhi ya mechi za michuano ya kimataifa kunako Klabu Bingwa Barani Afrika, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho Simba Sports Club wakiwa nyumbani hapa tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na Azam FC wawakilishi pekee kwenye kombe la shirikisho. Young Africans tarehe 17 watakuwa na kibarua kingine tena katika ardhi ya Sudani dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani tarehe 17, bila shaka itakuwa ni siku ya Jumatatu. Yote hayo tutakwenda kuyaangazia pia katika magazeti haya. Kuna taarifa mbalimbali zinazohusu kimataifa zaidi. Hii ni Ayoma Media na mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Karibu. Mzee wa saluti, habari yako?
Ukisema mzee wa saluti lazima upige saluti.
Lazima upige saluti.
Yes.
Kocha wake na Moses Phiri.
Of course kabisa, na game inayokuja nataka mpaka anipe jezi, yani ile nikae kwenye bomba pale, Moses Phiri, I want your jersey.
Unamwambia kabisa.
Yes, yani naandika bango kabisa, Phiri, can you give me your jersey? Bas.
Alifikiria ili Moses Phiri.
Yes, of course.
Hivi umeshakutana naye?
Sijakutana naye na jitihada zinafanyika, ila sifosi sana, ila mambo mengine yatakuja. Yes, kwa sababu tupo kwenye masuala haya ya mipira, one day tutakutana inshallah.
Bana, tunakukaribisha tena ndani ya maiki za Ayoma Media. Leo unakwenda kusoma magazeti.
Yes.
Na wewe una gazeti la Msimbazi, mimi ni gazeti la Champion. Tuambie tu kitu cha kwanza ulichokiona baada ya kushika gazeti hili. Lina picha nyingi za wachezaji, lina picha nyingi za mashabiki, lakini lina picha nyingi za viongozi wa Simba. Kuna Ahmed Ally hapo anacheza, mzee wa kispika. Kuna Pep Guardiola, namuita Juma Mgunda boli tembee.
Yes, of course.
Twende kwenye gazeti letu la
Gazeti letu la Msimbazi, habari kubwa, yani tunasema front page ni Simba imerudi na jeuri mpya. Jeuri gani hiyo? Tarehe 16 ndo mambo yote, lakini chini yake timu hakuna kulala ya wasili da na mzuka. Yani sasa hivi unavyojua Simba ina mzuka, tarehe 16 ile kujaza uwanja, mzuka wa wachezaji, ndio tunataka tuone mpira huo. Sehemu nyingine ni Chama baba, gumzo lake Angola hadi leo. Kama unavyojua Clatous Chota Chama, what a player, what a pass, what a goal, fantastic sensation.
mzee wa kiasisti na
Kama unavyoona goli alilofunga, yani imeletwa kaua. Ningekuwa mimi pale mimi ningebutua, yani ile pasi iliyopigwa na Okra tap, mimi ningebutua. Lakini kwa kuwa Chama na utulivu, yani ndio maana nakwambia kuna mtangazaji mmoja anaitwa Peter Drury anasema what a player, what a pass, what a goal, fantastic sensation. Kwa hiyo kwa nakwambia Chama baba, gumzo lake Angola hadi leo, ndio maana tunamzungumzia hadi leo.
anaimbwa tuko nchini Angola. Ngoja tuangazie kwa upande wa gazeti la Champion nini ambacho kimeandikwa hapa.
Yeah, of course.
Habari kubwa inasema mabosi Yanga wavamia kambini. Ni kambi gani hiyo ambayo imevamiwa na mabosi wa Young Africans? Aidha ni kambi yao ambayo Yanga kule ya Victown au ni Al Hilal kule nchini Sudani. Lakini taarifa nyingine hapa inamhusu mchezaji wa Simba Sports mzee wa Saruti General Moses Phiri. Moses Phiri atangaza hali ya hatari huko CAF. Bana
Yani hali ya hatari. Unajua katika hizi hatua za preliminary na first round magoli hayahesabiwi. Hatua ya makundi.
hahesabiwi.
Kwa hiyo sasa yani unafunga tu lakini hawahesabu kabisa kule kwa ile watu wa magoli, ile rank ya magoli, huyu ana magoli mangapi. Lakini unapofika kwenye makundi ndio magoli yanaanza kuhesabiwa rasmi, huyu forward ana goli ngapi. Kwa hiyo sasa hivi hata upige hat-trick kibao hazihesabiki, yani itahesabika tu kafu kuna mtu alipiga hat-trick, ila hazihesabiki kwenye zile rank za kumtafuta mfungaji bora nini hizo. Ndio maana hapa uliposema atangaza hali ya hatari kafu, ina maana tarehe 16 tunavyoenda kufuzu sasa kule ndio jamani, Mimi kule naenda sasa kuchukua ufungaji bora, ndio katangaza hali ya hatari CAF.
Kwamba atangaza hali ya hatari CAF. Mnafuzu?
Hey, yani
Kuna kufuzu, tuseme ile kwa kishindo kikubwa, kwa sababu pengine tayari mna magoli matatu ambayo tayari mguu mmoja tayari mmeshatanguliza.
yes. Ndio.
Hapa ikitokea sare pia mnaenda. Kuna ile kufuzu kibabe kwamba ile isiwe hapa lazima tumkungute mtu 4-3 ili tufuzu vizuri kibabe.
Yes. Watu wanasema hivi mpira una matokeo matatu. Ila tarehe 16 utakuwa una matokeo haya mawili. Simba amfunge Diagosto la kwanza, Diagosto afungwe na Simba la pili. Hiyo ndo matokeo mawili hayo.
Watu ambao nyewe mmeshajipangia.
Ya, tena na mtu anapigwa nyingi kwa watu jinsi walivyotulia, mwamba, what a player. Hatari. Mtu anakufa nyingi, ndio maana tunahamasishana tujae, kata tiketi yako mapema tu, mapema tu tumalize shughuli. Hatutaki yale mambo ya Jwaneng Galaxy. Sasa hivi tunamaliza
Kumbe bado mnakumbuka kuna kidole hakijapona.
Kile ukisikia katika moja kati ya game yangu moja iliniumiza sana. Kuna game mbili, kuna ya UD Songo na ya Jwaneng Galaxy. Asa Jwaneng Galaxy kule tumeenda. Yeah, kule
Alikuwepo yule Brazil.
Jwaneng Galaxy.
No.
Yeah.
Simba. Jina lake limenitoka lakini alikuwa na asili ya kitu kama yes, Gerson Fraga alikuwa kwenye mechi dhidi ya UD Songo.
Yes, yeah. Na Mikison ndo tumempatia kule. Mikison alitufunga goli kwa sababu kule wale tumetoka nao suluhu, tukasema kwa Mkapa ni kaburi. Kuja huku Mikison akapiga foul ikaingia goli. Nyoni akarudisha kwa penati, muda umeenda dakika za jioni. Kwa hiyo tukatoka 1-1. Kwa hiyo tulitolewa kwa sheria, hatukufungwa ila tulitolewa kwa sheria. Yeah. Sasa ile game, alafu ukija ukiangalia ile game ya Jwaneng kule tumeshashinda 2, hapa tunaona game imeisha, alafu tunakuja kufunga.
Kubadilika.
Hiyo game inaniuma sana, ndio maana tunakwambia hatutaki kurudia makosa ya Jwaneng Galaxy. Njooni mapema, kateni tiketi mapema, tuujaze uwanja mapema, tuje tuangalie mbungi la Samba Rumba pale. Yeah, of course.
Goli itembee.
Boli linatembea.
Sawa, turudi kwenye magazeti yetu bana, tuangalie nini kingine kimeandikwa huko kwenye gazeti la Msimbazi.
Katika gazeti la Msimbazi kuna hapa ankali, kuna habari ya ankali nasema Mgunda afunika kwa rekodi CAF. Mgunda afunika kwa rekodi CAF. Takwimu zake za wapiku makocha wazungu.
Zungu. Bana, ngoja kwanza turudi hapo kwenye makocha wazungu.
Yes. Ndio.
Mnahitaji wazungu au Mgunda boli itembee? Kwa sasa
Kwa sasa sio leta mzungu, leta Mgunda.
leta Mgunda tu.
Sasa hivi hatujamaliza, leta Mgunda. Sasa hivi sio mzungu tena, kwa sababu unajua kwa sababu gani? Kwa nini chetu kinafanya vizuri tung'ang'anie vya wenzetu wakati tunaona mtu anafaa? Mechi 6, ushindi 6, hajafungwa goli nyingi, kafungwa tu goli moja. Yaani kwa hiyo ina maana ana back to back, anashinda mara zote. Sasa tuseme nini zaidi ya kusema leta Mgunda? What a kocha, sensation, fantastic, boli litembee.
Benchi la ufundi la Simba lipo chini ya makocha wazawa Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola. Bila shaka ni mikono salama.
Ni mikono salama kabisa. Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Unajua Guardiola wa Tanzania na Guardiola wa Man City, kinachotofautisha ni kwamba Guardiola wa Tanzania kazaliwa Tanga, wa Man City kazaliwa Katalunya bas. Ila ile mifumo ile weka pale, unajua kama mifumo ya Guardiola nadhani unaijua Guardiola mwenyewe Pep, mifumo yake anataka watu wacheze, hata goalkeeper anataka acheze. Ndio maana asilimia kubwa Guardiola mfumo wake ni wa kucheza na false nine, yani hadi namba 9 ni mtu ambaye anakaba. Ndio maana Erling Haaland aliposajiliwa tukaanza kusema hivi huyu atapata namba kweli?
Taja Haaland, kuna kitu kinanijia. Hebu tuachane na Haaland bana, turudi kwenye magazeti yetu.
Yes.
Haaland mimi sitaki kumsikia kabisa. Tuangalie gazeti la Champion bana. Bosi Yanga ukubali mziki wa Simba.
Rudia.
Bosi Yanga, gazeti la Champion limeandika hivi: bosi Yanga aukubali mziki wa Simba.
Yes. Sasa kuna mtu ambaye ataukataa, ye mwenyewe anajua.
Yeye mwenyewe bosi ameona hii ngoma kweli. You have to appreciate of what people they are doing. Kwa nini usitoe support kwa mtu ambaye anaonyesha vizuri? Ndio maana yeye mwenyewe ameona kabisa hapa timu inafanya vizuri, acha nifanye nipige saluti kama za Moses P.
Salute. Sawa bana. Mayele ajitoa mzima mzima wa Faransa wa mjadili.
Naona ananipigia
Unasemaje?
jamaa, naona ananipigia hapa.
Alijadiliwa Fiston Mayele na kituo kimoja cha radio cha TV kuhusiana na kiwango chake. Wewe unavyomtazama Mayele ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako? Mbali na wewe ni shabiki wa Simba.
Mayele ni mchezaji mzuri, lakini kwa uzuri wake mimi forward huaga na mtem kwa mambo mawili. Forward aweze awe anafunga, yani awe top scorer. Yani ili mimi binafsi ili ni mtemu huyu ni forward bora, awe ni mfungaji bora wa ligi.
Sawa, haya ni mfungaji bora wa ligi, hivyo ndio vigezo vyako.
Yes.
Kiungo fundi atajwa kumrithi Bigirimana Young Africans, lakini Simba wa Angola watakutana na pumzi ya moto. Mgunda wa chimba mkwara ataja siri mbili za kuwamaliza mapema tu. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Champion ambapo ameandika taarifa nyingi kuhusiana na kimataifa zaidi. Kwa upande wa Young Africans wanakwenda kucheza na Al Hilal, lakini Simba watawakaribisha De Agosto kutoka kule nchini Angola. Tumalizie na gazeti la Msimbazi hapa.
Gazeti la Msimbazi wanasema wachezaji walishana yamini kwenye ndege.
Nimekuwaje?
Wewe mwenyewe unajua tulikuja na ndege ya kukodi. Alafu baada ya mechi uliona wachezaji wana relax pale wanacheza, baada ya kucheza kufurahi pamoja. Kulishana yamini ni kupeana hamasa kwamba baba, hii haijaisha, it's not over until it's over, kwamba twende tukapindue meza, na hii sio kupindua meza tena, twende tukampe mtu nyingi. Kwa hiyo walishana
Ongezee pale ambapo tulipa.
kwa hiyo hii tunalishana yamini kwamba tunafuzu kwa kishindo, sio kufuzu kwa sheria, tunafuzu kwa kishindo. Yeah.
Shukrani sana bana.
Bala, shukran.
Bila shaka tumemaliza, hakuna sehemu ambayo tumepepesa maji.
Hakuna, kila sehemu tumegusa ndio.
Tumemaliza. Kila mahali tumegusa. Sawa bana. Mtazamaji wa Ayoma Media, nilikuwa na mzee wa Salute, shabiki wa Simba. Tulikuwa hapa maeneo ya Msimbazi B Kariakoo tukiangalia magazeti ya michezo. Mimi nilikuwa na gazeti la Champion, yeye alikuwa na gazeti la Msimbazi ambalo limeandika habari nyingi za Simba. Yote hayo tu tulikuwa tukiangazia pia taarifa za kwa upande wa kimataifa, Simba dhidi ya De Agosto, lakini Young Africans dhidi ya Al Hilal. Yote ambayo tumepitia katika magazeti haya, endelea kufuatilia Ayoma Media. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.